Zimeombwa kuendelea kutoa mikopo yenye riba nafuu ili kusaidia wananchi hususan na kina mama wajasiriamali kupata mitaji ili kuendeleza biashara zao na kujipatia kipato ambacho kitawasaidia katika kuhudumia familia zao. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa utoaji elimu ya ujasiriamali na mikopo yenye riba nafuu kwa kina mama wajasiriamali jimbo la Segerea, mbunge wa jimbo hilo Bonnah Kaluwa amewaomba kina mama wajasiriamali ambao wameshiriki katika elimu hiyo kuweka nguvu zao katika biashara zao za ujasiriamali na si kukaa nyumbani na kuwategemea waume zao, jambo ambalo linaweza kuwarudisha nyuma katika kujipatia maendeleo. Karua amewaomba kina mama hao kutumia elimu hiyo waliopewa na maafisa wa Equity Benki ili waweze kuwasaidia katika kuendeleza biashara zao.
Kufanya semina ya kina mama ili tuweze kuwashauri na wapewe semina, na ninaposema kwamba wapewe pesa kwenye vikundi, sio lazima mtu awe kwenye kikundi, hata ambaye yuko kwenye biashara yake. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kwanza kuwaomba kina mama wote ambao wako nyumbani, labda mtu amekata tamaa, anatafuta pesa kidogo afanyie biashara hana, waweze kuwasiliana na sisi katika ofisi ya jimbo, kwa sababu tuna ofisi ya jimbo, aje pale atuelezee ili tumuelekeze ni jinsi gani anaweza akapata pesa.
Makato ya mwisho wa mwezi, kwa maana ya kwamba tunawapa fursa ya wao kusave zaidi pasipo kuwakata, na hata gharama zetu za kutoa na kuweka pesa ziko chini kulinganisha na benki zingine. Kwa hiyo zipo fursa kubwa. Tunafundisha vikundi wanajikusanya, vikundi vilivyosajiliwa na ambavyo havijasajiliwa, na tunatoa elimu hii bure kwa wamama wote. Tunawafundisha ndani ya siku 3, tunawafundisha namna gani ya kuweka akiba, kwa nini waweke akiba. Wamama wana changamoto nyingi katika biashara zao wanazofanya.
Kwa upande wake, mmoja wa wanufaika wa elimu hiyo ya ujasiriamali ameahidi kuitumia elimu hiyo vyema na kuziomba taasisi zingine kuiga mfano huo wa kuwafikia kina mama wajasiriamali na kuwapatia elimu.
Naitwa Tabata Magengeni, niko hapa katika semina ya wamama wajasiriamali. Kwa kweli nimejifunza vitu vingi na nikitoka hapa nitabadilika, jinsi gani ya kuendesha biashara yangu na kupanga bajeti katika biashara yangu, kujua faida na hasara nitakayopata kwenye biashara yangu pamoja na matumizi yake.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.